Na mashirika yasiyo ya serikali yanaelezea kuwa idadi ya familia zinazoishi mtaani katika kaunti ya Nakuru imeongezeka kutoka 1,107 mwezi wa Juni hadi 1,367 kwa muda wa miezi 4 pekee. Taarifa hiyo ni ya sensa iliyofanyika na mashirika yasiyo ya kiserikali. Haya yalisemwa katika hafla ya kusherehekea mwaka mpya mjini Nakuru, wakati mashirika tofauti yaliwapa huduma tofauti ikiwemo matibabu ya bure, usafi wa mwili pamoja na lishe na mavazi kwa familia zinazoishi mitaani. Zaidi ya familia 600 zinazoishi mjini Nakuru zilitumbuizwa kwa nyimbo na densi kutoka wasanii tofauti waliorekebisha tabia. Kulingana na mashirika hayo, umaskini uliokithiri, kuvunjika kwa familia, magonjwa na utumizi wa dawa za kulevya ni baadhi ya sababu zinazochangia kuongezeka kwa idadi hiyo. Familia hizo zimeeleza changamoto ya kupata kazi licha ya kubadili mienendo, hivyo kuwalazimu wengi kusalia mijini.
September 2024, we had 1,367 people living in the streets. 1,322 were male, 45 were female, counted sleeping on the streets of Nakuru. 841 were adults. 526 were children counted sleeping on the streets, because we had an additional number at Molo, Gilgil, Salgaa, Elburgon and Njoro bases, unlike the town bases. And this affected children during that quarter, because it was during the cold season, and most of them during that season, they are given different activities.
We know because of many challenges that are there in the community, social, economic, and cultural challenges, there seems to be numbers of families living on the streets growing, and that is where such initiatives are coming in.
Give them work like riders, kubeba maji and all. Like today we are going to empower those that are very, very, they are very efficient and they know that they can be trusted. We are going to pick them up to our business.
Chakula wanakula kila siku, na chakula ya siku moja tutakula na tubaki pale pale. Kwa hivyo tungeomba kama sponsor wenye wanajitolea ama wenye wamekuja hapa siku ya leo, wakikuja kwangu waniulize nani anaweza fanya kazi ili aweze kutoka kwa street ajiendeleze na maisha yake.